Wachokonozi.
Maana future haijengwi kwenye mambo ya kisiasa.
Hakuna future. Mm.
Future inajengwa kwa watoto.
Mm.
Ukitaka kuona future ya nchi, angalia watoto wanajengwa na kitu gani.
Okay.
Kama hakuna vituo vya matumaini ya watoto, unajenga shule badala ya vituo vya matumaini ya watoto, that country haina future.
Mm. Matumaini yapi?
Nimeshatoa mfano, nilishatoa mfano.
Matumaini yapi hayo unamaanisha?
Waangalie program kama ya Uingereza, The Active Nation.
Mm. Mm. Mm.
Waangalie program ya Umoja wa Ulaya ambao wanatengeneza watoto wao kuwa global citizen.
Mm. Naam.
Alafu njoo uone program ya watoto wetu sisi.
Mm. Mm.
Hatuna program ya watoto, kwa there is no future.
Mm.
Tanzania haina future, haina
Haina. Angalia watoto.
future, labda kwenye at the family level kwa mtu mmoja mmoja, lakini as a nation hatuna future.
Okay.
Si ni watu wa kuungaunga, chukua ile unganisha na hii, tengeneza grill unganisha na hii, there is no future.
Mm. Tuna kopi tamaduni za watu tunaleta.
Nionyeshe nchi kituo cha matumaini ya watoto, ukitoa vituo vya watoto yatima, kituo ambacho watoto wanaenda kujifunza skills, wanaenda kuongeza upeo.
Uh-huh.
Nionyeshe, zunguka nchi hii, nihesabie library kama zinafika 50 nchi hii.
Mm. Labda watakwambia ni mambo ya wazungu pia hayo.
Sawa, watasema ni ya wazungu. Watoto wanajifunza wapi?
Eh.
Watajifunza kwenye TV ushoga wa Filipino, watajifunza mieleka, lakini hawatapevusha upeo wa uelewa.
Kuliko kusoma vitabu.
Kwa hiyo hatuna future.
Mm.
Vitoto vinazurura zurura tu kucheza ukuti wa mnazi mtaani, afu tunafurahia.
Lakini ile ni michezo pia inawasaidia kwenye talent za michezo.
Inawasaidia nini? Hakuna talent pale. Nionyeshe wacheza kombora wanaoshiriki kombe la dunia la kombora duniani.
Kombolela sio kombolela.
Kombolela nionyeshe, nago sijui ukuti wa mnazi.
Ukuti wa mnazi.
Jumuiya ya Madola hatujawai kupeleka mcheza ukuti wa mnazi, hatujawai kupeleka mcheza kombora, hatujawai kupeleka mcheza baba na mama.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mashindano hata ya the Guinness record ya kukiss kwa a long time, hatujawahi kuona Mtanzania ameenda.
Mm. Mm.
Sio, umenipata?
Naam.
Sasa unaona hatuna future.
Hakuna future.
Hatuna future. Mimi nimekuambia hivi, nionyeshe program maalum kwa ajili ya watoto. Ukitoa hizi propaganda taasisi, sijui mtaala mpya.
Mm. Eh.
Hamna mtaala mpya.
Na hiyo mitaala wanaiseti watu waishakuwa na miaka 18 huko.
Sio mtaala mpya.
Eh?
Mtaala mpya tunataka tuone vituo vya matumaini ya watoto.
Like,
Kama haukuzi ability za watoto kuanzia ngazi ya mtaa, hamna future.
labda kwa vile sio mada yetu ya leo, lakini nitamani kufahamu mtoto pasha letu tu tuongee kwa haraka japokuwa sio mada ya ndani sana.
Yeah.
Mtoto anakuzwa au kujenga muhimili wake wa matumaini na kumtengenezea vision kwenye umri upi labda?
Mtoto akivusha miaka 9, hujamjua yeye ni nani na nini atakuwa maishani, hilo ni bomu.
Ehe. Ehe. Ushapoteza.
Kwa hiyo nchi hii ina wafungwa wengi kuliko raia timamu.
Eh?
Ni hawajaamua tu kutenda uhalifu.
Ni wafungwa wengi hawana direction,
Wengi sana wanatakiwa waende jela. Yes. Kwa sababu mfumo haujengi generation ambayo inatakiwa kujengwa. Nimesema mtoto akipita miaka 9 hajaandaliwa na hajajulikana yeye ni nani na atakuwa nini, hilo ni bomu. Yaani jela tu inamsubiri afanye tukio ili apokelewe. That's how it is.
du, kwa hawezi kuishi uraiani huko.
Umeona?
Aise?
Kwa hiyo ndio problem ambayo ipo. Yeah.
Mm.
Kwa hiyo hatuna nchi kwa sababu hatuna vision na hatuna plani ambayo inaishi.
Aise?
Hatuna.
Hatuna kama nchi.
Kama nchi hatuna. At the family level mimi sinaona kuanzia mitaa tunayoishi, sehemu tunazotembea, I can see hatuna future.
Mm. Mm. Ukichunguza.
Naona wazazi wanaozaa watoto wao, unabaki tu unasema da basi.
Wachokonozi.